Nakubaliana na Wakabura kabisa ya kwamba hii si wakati wa kuja kuleta siasa na kutafuta umaarufu. Hii ni wakati wa kuja kuangalia ni njia gani ambayo tutaweza kusaidia. Kila mtu aje aweke mkono wake.
Ahadi.
Sasa huko ni zile zilikuwa zinabomolewa. Watu wa save sasa vitu.
Kufika huko hivyo.
Janga hii pia
Yeah.
Jana walalamika sana So there are six completely.
Mpaka mabati. Yeah. Kitu
Niko hapa.
Hapa ndio wameibiwa vitu, si ndio? Hapa ndio hapa ndani.
Jose, simsonge hivi. Songeni hapa hivi. Hapa watu wetu wakubwa wasikuja kwa maji.
Mara mingi mjanja, poleni sana. Wa, kubomoa walibomoa.
Asiona mpaka moto. Yeah. Walibomoa.
Sasa vitu zilikuwa zinatolewa, zingine zikipotea.
Sasa sasa na mtoto mdogo.
Huyu pia ni mtoto. Hivi hivi tu ndo alipata tu kusaidia hizi vitu.
Songa songa hivi baba Jose.
Na mtoto wake. Toto pia.
Kila kitu iliisha.
Kila kitu iliisha.
Oh, nikutaka tu kwanza kujua so familia zimekuwa affected ni ngapi?
Gitau.
Gitau, kitabu iko wapi?
Ni 20 family ndio wako affected, alafu 6 ndio most affected.
Gitau.
Sasa wengine 14 ndio niliwa list down hapa. Nimewachukua wote hapa. Wachukua head of household na nini zao. Lakini sasa 20 family ndio wako affected, lakini most ni hao sasa wamekuwa hapa 6. Hao wengine ni wenye sasa walikuwa wanaibiwa, wana nini, wanavunjwa, au 14.
Nyumba inavunjwa, watu wasaidie.
Niseme tu kwa kifupi kwa wale ambayo wameathirika. Mwanzo tuseme poleni sana kwa kufika kama tumechelewa. Siku ya leo kama mnajua, mimi na Wakabura ni Wakristo wa kanisa Katoliki, na being a Sunday ikatupata tuko katika kanisa na mambo mengine mengi. So tulipata hii habari jana usiku tulipokuwa tunakuja kutoka Kuresoi. Wakabura naye alikuwa anatoka kule Nairobi, na tukapata ujumbe ya janga hili. Unfortunately tukawa tulifika jana usiku sisi wote sana, lakini baada ya kufika usiku vile nimewaelezea pia kwa Katoliki, na tulikuwa na shughuli kidogo za kanisa, tukafika katika makanisa na ndio tumeweza kumaliza. Wakabura yuko hapa na bibi yake na watoto yake, they are just from church actually. Wakanipitia nyumbani kwa sababu mahali walikuwa wanatoka ilikuwa rahisi kunipitia nyumbani. Wakanipitia nyumbani yako na yeye na familia yake wako hapa, wakanikuta nyumbani, na pia tulikuwa na rafiki yetu Bwana Mau, yenye wote mnamuelewa, sivyo? So tukaweza kujadiliana, Saidi akatupigia, dada yangu Fatma Yusuf akanipigia ya kwamba kuna hiyo mipangilio, na ndio tulikuwa tunajitayarisha tusije tu tukakuja na kutoa pole zetu kwa familia alafu tukaondoka. So tulikuwa tunajitayarisha, lakini kwa kifupi tu mnikubalie niseme mwanzo, hapa Bondeni ni nyumbani, na janga hili ambalo limetupata it's a little bit unfortunate pia. Nikisikia vile Said alituambia kaunti yetu kidogo ile gari ya kuzima moto haikuweza kufika na haikuweza kufika, na tumetaka kujua sana kwa sababu sisi wote ni wahusika katika kaunti hii, na ni muhimu tuweze kuja kujua ni nini ilifanyika, kwa nini gari haikuweza kufika kwa ile wakati inayofaa. Na tumeelekezewa ya kwamba gari ambazo zimenunuliwa, shida ambayo ilipo, hizi gari zilitoka ng'ambo, na kwa kweli kwa wale ambaye hawaelewi wanaweza kusema kwa nini gari ya kuzima moto haikufika kwa wakati ule. Hizi gari zinatoka ng'ambo, na zile magari sio magari ya kawaida, sio kama Toyota ama gari za kawaida za Mercedes Benz na zile zingine ambaye spare parts zake zinapatikana kwa urahisi. Na unajua gari ya moto tu si kwa kutembea, ni pia ni katika ile service inayopeana ya kurusha moto, amini maji ama ile form ya kuweza. So tunaambiwa si ati county ilishindwa, lakini pia gari zao wameagizia hizi spare parts, na kuagizia spare parts inachukua muda kabla zitoke kule na zifike ndio waweze kurekebisha gari. Hata ikija hapa iwe na foam ama iwe na maji, Lakini katika ile mitambo ya kurusha maji, kurusha ile foam haifanyi kazi, inakuwa ni shida kidogo. Kwa hivyo tuwaombe tu kwa unyenyekevu na kwa kuwaomba kwa radhi zaidi, msiuchukulie kaunti kama ilishindwa kufanya jambo hili. Na kwa kweli mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Fadhili, kuna motion ambayo iko kwao ya kuweza kuweka hela za kununua magari ambayo yakiharibika yale spare parts zinapatikana kwa urahisi, kwa sababu hizi ni kazi ambayo, na kwa kweli hizi gari tuliziwacha hapa zilinunuliwa na Lee Kinyanjui. That is almost 7-8 years, na gari yoyote kama yoyote ile itapata kuharibika, na ikipata kuharibika na ikose spare parts then it back. So over 7-8 years ago gari zilikuja hapa, ile ilikuwa kidogo tuliwacha ya zamani ya munispa, hiyo naye ndio itakuwa sasa, ikawa tu tunabakisha, na unajua hizi gari za munispa zinatumika pia. Mnajua kuna gari zimamoto moja ilichomewa pale Salgaa, ilifika tu kwa kuchelewa na wakazi wakawa wamekasirika, ile ambayo ingekuwa pia inasaidia wale wakazi wa pale Salgaa wakaweza. Kwa hivyo ni majukumu yetu na tutamwelekezea hii maneno kwa gavana wetu waweze kuangalia, waweke hela, wanunue gari ambazo zitaweza, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakuja kulete malilio ama kuja kuambia familia pole, kwa sababu leo ni hapa Bondeni, kesho hatujui ni wapi kwingine kutafanyika jambo hili. Kwa hivyo ni majukumu lazima kaunti ijitayarishe, wanunue magari mapya. Hii spare parts ambazo zinakuja bado zitaharibika tena tena, hatutangoja. So ni vizuri waangalie yale magari ambaye yana locally assembled vehicles ambaye spare parts zake zinapatikana hapa, ndio tuweze kuweza kuzifu. Kwa hivyo hatutaendelea kulalamika na hatutaendelea kupeana excuse, lakini tunaambia familia ambazo zimeathirika mwanzo, kwa niaba yetu, kwa niaba ya constituency yetu na kwa niaba ya kijiji hiki chetu cha Bondeni, tunawaomba tu, tunawaletea rambirambi, sio rambirambi, zinaitwa nini? Pole zetu kwa kupoteza mali. You are not now, you can imagine kila nyumba na wale ambayo wanakuja kuokoa pia nasikia pia wakaondoka na vitu tena. Pia tutaomba vijana wetu, wakati mtu anapatwa na janga kama hili, the best thing that you can do ni kusaidia bila kutoa mambo ambaye. Kwa hivyo tumesikia ni familia 10 na 20 sita ambazo zimeletewa zaidi, alafu zile zingine ni 14. So sisi tumejipanga hapa, mimi Wakabura, ndugu yetu Kamau na Fadhili tumejipanga, lakini nimpatie nafasi ndugu yangu Wakabura aweze kusema jambo la kuleta pole zake, alafu tuone vile tutaweza. Nimesikia kaunti itakuwa hapa kwa kesho, kwa sababu leo mnajua ni siku ya Jumapili, hawako, lakini pia ni muhimu tuangalie disaster inatakikana wanakuwa alert kila wakati, isiwe inakuwa ikiwa ni siku hii ina. So nipatie nafasi Wakabura naye aweze kusema jambo.
Habari za mchana. Mimi sina mengi sababu hii ni janga imetokea, na janga unajua pia haina siasa, na mimi ndaomba wanasiasa wale ambao wako siwatokee saa hizi ama namna gani?
Ni kweli. Ni kweli. Kweli.
Hii ndio ile wakati tunaweka siasa zote kando, tunaweka siasa zote kando, tunafanya nini?
Tumweke na uchungu usiname, sio hapo.
Tunasaidiana juu hakuna mtu anataka kwa kuungwe, na hatuwezi, tutadanganya tukisema tutasolve kila kitu saa hii, lakini ile kidogo tumekuja naye na naamini na natumai kwamba mheshimiwa pamoja na Mau na mheshimiwa Fadhili pia tumeshikana pamoja tukatafuta kitu kidogo ya kuwapa afueni kidogo ya leo na siku kidogo ambazo zinakuja, na tutaendelea kushirikiana. Nafikiri seneta wetu ataongea na kaunti, atasukuma kidogo, na Saidi pia upunguze hasira kidogo. Saidi jana hiyo gari ingekuja hapo nafikiri ingechomwa.
Kweli vibaya sana.
Ingechomwa.
Kila mtu alikuwa na hasira kweli.
Saidi usitukane hawa wadosi sana, ndio wasiogope kuja hapa.
Nilikuwa naona mama zangu hapa.
Ni sawa, tutakuwa pamoja tu. Na hata baada ya leo nafikiri tukipata Mama Aisha ako hapa ushikilie jamii.
Tuko pamoja na
Saa nyingine tutatafuta marafiki kidogo, maybe kesho ama Tuesday tutafute chakula kidogo pia iweze kuja. Nitakutuma mahali ambapo mtaenda na Saidi wapatie chakula ya siku mbili tatu kidogo. Sina mengi leo, hakuna mambo ya kuomba kura leo.
Yeah.
Leo ni kushirikiana. Hii tatizo ya leo ianze kuisha. Asanteni.
I think kwa kifupi tu vile na ninakubaliana na Wakabura vile amesema. Hii maneno ya kuweka wakati watu wanapata janga, alafu tunakuja sasa ndio unatapata nafasi ya kuja kuenda kuweka siasa. I think ni kitu ambayo imepitwa na wakati. Mliona juzi kule Ol Kalou wakati familia inaomboleza mheshimiwa wa Ol Kalou ndugu yetu Bwana David Kiaraho alipofariki, watu wakateka advantage ya kwenda kufanya mambo ambayo walifanya pale. Lakini hata hivyo I think nakubaliana na Wakabura kabisa ya kwamba hii si wakati wa kuja kuleta siasa na kutafuta umaarufu. Hii ni wakati wa kuja kuangalia ni njia gani ambayo tutaweza kusaidia, na vile pia amesema hatutaweza kutatua kila kitu leo, lakini ile tutaweza kusukuma siku ya leo ni muhimu, na ndio tuweze kusaidiana pengine kesho ama kesho kutwa. Unfortunately, kesho mimi sitakuwepo, tuko na shughuli Nairobi, lakini nitatuma wawakilishi wangu ambaye dada yangu Fatma Yusuf yuko hapa, Saidi naye yuko hapa, wale waheshimiwa wale wanashikilia Fadhili pia wako hapa, na ninafurahia Wakabura anapoongea mpaka kuhusu, na unajua Fadhili ni mpinzani wake, lakini tumekuja pamoja, haijalishi nani anakuja kutafuta mambo ya siasa hapa. Kwa hivyo tuseme tutakubaliana. Na unajua pia ukishaingia hapa mtaani huwezi toka hivi hivi tena, ni lazima tena tujipange mambo mengine, lakini hiyo ni yangu na ndugu yangu Wakabura. So tutaweza kusema hivi kwa kifupi, kwa wale Gitau ambayo umejipanga hapa,
Gitau na Mwanaisha.
Tutasema hivi na Mwanaisha pamoja na wale wengine wote, sisi tumekusanya 450,000. 450,000 ambaye sijui mlikuwa mnatarajia nini ama mlikuwa mmepanga mipango gani?
Okay, tulikuwa tumekaa kwa mkutano. Idea ilikuwa kwanza our six most affected tuta wasort tofauti na hao wengine 14. Hiyo ndio ilikuwa idea.
Priority ilikuwa Kila mtu hapa, hakuna mwenye anaweza kubaki hapa saizi.
Kwa mmewapangia vipi?
So kwa saizi priority ni kuwatafutia nyumba wao wenyewe wajipange vile walikuwa wamechaguana, tuliweka wakachaguana kama tenants wa hapa na majirani wako na uongozi wao. Sasa watajipanga vile watapata nyumba kwanza, alafu ile itabaki watapangana sasa wale most affected na wale wengine wenye wamekuwa affected kidogo, wataangaliana. Wale wamepoteza kila kitu watapata juu kidogo ya wale hawajapoteza vitu zote.
So hasa mlikuwa mmepanga vipi? Tunajua hakuna pahali pesa inatosha, lakini mlikuwa na mipangilio yenye mko
Yeah. Okay, kitu ya kwanza.
Tulikuwa tumesema tupeane an average ya rent ya around 4000 shillings kwa sababu wote wanahama.
Yeah.
So hiyo is applicable to everybody. And then kuna wale wameunguliwa na kila kitu, wenye hata kama ni stakabadhi hawana,
Hawana.
Maona
Yeah.
Kwa hiyo rate ya rent tuifanye like maybe tulipe, tupe mtu pesa ya one year. So kama ni 4000 times 12, that's around 50,000. So hao wenye wameathirika sana tulikuwa tuna budget around 50K mtu apatiwe ajipange. Alafu hawa wengine sasa kuna zingine ziko nyuma hazikuathirika, but kuna hiyo trauma and all that.
Zilibomolewa,
Na wote wameambiwa waondoke na mwenye nyumba. So wakisortiwa hata rent ya 2 months na ako na vyombo, ako na pahali pa kuanzia. So hivyo ndio tulikuwa tumezungumza.
Hao ni kama watu wangapi?
Wenye nyumba zao hazikuumia sana ni watu sita. 14. Kuna hawa wa hapa wenye
Kuna hawa sita zile sita za pale.
Sita, alafu kuna hawa wenye wako hapa vitu ziliibiwa na nyumba zikabomolewa.
Nani?
Alafu kuna sita laini ya nyuma wenye nyumba zao hazikuguswa na chochote, but mwenye nyumba amesema waondoke.
Hao ni wangapi?
Au ni wa sita wa kule nyuma.
Kule nyuma. Nane nane.
Yes. And then sasa kuna hawa watu sita tulikuwa tunasema wapewe kama 50, around 50. Mtu aende ajue venye atajipanga rent.
Most affected.
Wacha tuseme hivi, tumesikia ile mipango mko naye na ni mwanzo tu, na wafadhili pengine watakuja kwa wingi. Sisi mtukubalie tu hii 450 ambaye tumeikusanya kama mandugu ambaye tuko pamoja, mandugu wa mtaani hapa. Tutawaachia Mwapangie labda huyu wa 50,000 hamwezi mpatie 50,000 leo, lakini akipewa kama ni 25 aanze kujipanga, alafu mtatuelekezea tu mtuambie.
Pea 35.
Na tumesema sio sisi peke yetu, kaunti itakuja kesho na kule kwingine. So Wakabura pia amesema kama ni mambo sasa, unaona mambo ya chakula, mambo ya nini, vitu tofauti tofauti.
Hata Red Cross pia.
So sisi tutasema tu nyinyi mjipange, si mko na kamiti, na tunawaomba tena kwa unyenyekevu tusiweke siasa na msibague mtu yote anakuja, mpokeleeni, wacha aje aweze kuongea mambo yake.
Yeah. Naam. Yeah, si tuona. Hata tushapokea hata Ndumia akaongea akaenda.
Correct. Tusiweke siasa na msibague mtu yote anakuja, mpokeleeni, wacha aje aweze kuongea mambo yake.
Yeah, si tuona. Hata tushapokea hata Ndumia akaongea akaenda.
Correct. Hamna shida.
Tafikisha.
Wakabura tumesema hakuna.
Nimesema ataleta.
Oh.
Ataleta tu, wako sawa.
Wataleta ya.
Hamna shida. Unajua kila mtu na nguvu yake na upungufu yake na nini, lakini tunaomba tu ya kwamba itatimika, sio?
Sawa.
Kwa hivyo tutasema mengi na kuna watu pale nje lazima tuende tuwaongeleshe kidogo. Sasa najua sisi na Wakabura pia ni watu ya mtaa hapa tena tujipange tena upande mwingine.
Yes.
Tumeshikana bwana.
Ni kweli.
Tumeshikana, lakini ni hivyo, maisha lazima isonge mbele.
Ni kweli.
Kwa hivyo tunawaambia wale ambayo wameathirika, poleni sana, tuko hapa, tutaweza kusaidiana. Kwa wale ambaye mtaweza kupiga hatua ya kwanza, msisikie mko peke yenu, mjisikie kuna watu ambaye tunatembea na hii safari pamoja. Na kama vile Wakabura amesema, sio siku ya mwisho.
Ni kweli.
Na sisi nawaambia tumeshikana, mimi Wakabura, Mau na ndugu yetu Fadhili, tukaja pamoja kama mandugu ndio tuweze kuangalia hali ya watu wetu. Na pia tuambie pia janga, hatujui ni kwa nini moto ilitoka wapi.
Ni kweli.
That is not an issue for now.
Yeah.
Lakini pia ni lazima tuweke mikakati ya kuweza kuzuia.
Ni kweli.
Ni muhimu kuzuia kuliko kungoja itendeke alafu ifanyike vile imefanyika. So hizi hela tutawachia nani? Fatma Yusuf. Haya. Tunaomba tunyamaze dakika 2, mvua ndio hii. Mwanzo niseme watu ya Bondeni, poleni kwa janga ambayo ilipatikana hapa, na tumekuja mimi, Mheshimiwa Wakabura, tumeshikana na Mau pamoja na ndugu yetu Fadhili Msuri, tukakuja hapa janga hili na tumesikizana, hatutaki kuwekea siasa. Kuna watu wameumia, kuna mambo yamefanyika, so tumekuja tu hapa kuwapatia pole zetu. Na katika ile tumeambiwa nyumba 20 zimeathirika, lakini kwa viwango tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi na Wakabura na Mau pamoja na Fadhili, katika zile familia zimepatwa na hili janga tumewapatia 450,000. Haya. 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 Na haya. Na kwa hiyo tumesikizana hivi ya kwamba familia watashughulikiwa, na hii si mwanzo, sivyo? Bado kesho na kesho kutwa, na county government wametumana, pengine siku ya kesho, kesho kutwa watakuja, lakini ile kitu ya muhimu ni kwamba hizi familia waweze kutoka hapa wapate kupata malazi. Ni sawa? So Fadhili amewakilishwa na Rono. Rono yuko wapi? Huyu hapa. Wapi Rono? Sema jambo tu ndio tuweze kumaliza.
Okay, habari zenyu? Sisi tunasema tu poleni kwa familia ambaye zimeathirika. Tumeshikana kama viongozi na tumekuja, tuko pamoja. Kesho na kesho kutwa tunakuja na county, kuna mattress wametuambilia, chakula wametuambilia na mabati.
Okay. Okay.
Tutafuatilia kesho, tutakuja pamoja nao.
Haya,